Comment. Like. Share. Subscribe. Thank you for watching.
Je, tupo wenyewe kwenye ulimwengu? Nyayo za wageni kutoka sayari mbalimbali, barabara za chini ya ardhi ni vitu ambavyo tutaviangazia leo ndani ya HMG. Wakati wa harakati nyingi ya miji, baadhi ya mitaa ilibadilishwa na kufanywa njia moja, yaani one way street, alama za barabarani, alama za mitaa, service road, miji ya kisasa kabisa. Unaweza fikiri ni New York nchini Marekani au Madrid nchini Spain, kama sio Kuala Lumpur nchini Malaysia. Lakini unaonaje nikikwambia kuwa hiyo inaweza kuwa ni Babylon ya kale au Nineveh au Aztec nchini Mexico? Toltec nchini Mexico, mpango mji wa miaka 400 mbele. Hata leo hatuna mpango mji wa miaka 50, pengine hata wa miaka 10 hatuna. Lakini Mexico maelfu ya miaka nyuma, mipango mji ulijenga kukidhi mahitaji ya miaka 400 mbele, yaani walikuwa na mpango mji wa miaka 400. Nchini Pakistan, Guatemala, Babylon walijenga miji na mahitaji yenye barabara pana kama miji na barabara za nchi tunazoziita zilizoendelea ikiwemo Ujerumani, Marekani, China. Antioch nchini Syria walikuwa na taa za barabarani. Indus Valley, Pakistan, Mexico walikuwa na mfumo imara wa maji taka, mitaro mikubwa na mabomba katika kila mtu. Miji mikubwa kisasa kwenye nchi zinazoendelea hakuna mifumo imara ya maji taka ukilinganisha na zama hizo. Tukianza na barabara, Colombia, Ecuador, Peru, Chile, Bolivia na Argentina. Ustaarabu na miji ya Amerika Kusini mpaka leo kwenye somo rasmi la historia inafundishwa kuwa ulianzishwa na watu wa Inca kama ambavyo wanavyofundisha ustaarabu wa Egypti na mafarao. Lakini ushahidi wa kutosha unaeleza kuwa Inca kama walivyo mafarao, miji hiyo waliikuta, hawakuijenga wao. Barabara za highway zilikuwepo Peru kabla watu wa Inca kufika. Barabara hizo ndizo tunazozijenga sasa katika miji yetu mikubwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya vyombo vya usafiri, wingi wa watu, kupunguza ajali na kusafiri kwa kasi na salama. Miaka mingi kabla hajazaliwa Kristo, barabara hizo zilikuwepo Peru, Colombia, Chile na kwingineko. Baadhi ya barabara hizo tunazitumia mpaka sasa kuendesha magari yetu. Unaweza ukashangaa, kulikuwa na magari kabla ya kuja Kristo? Tulia, bado tunakusanya ushahidi wa kutosha, utaupata hapa hapa HMG. Barabara hizo katika maeneo niliyoyataja zinaungana na mtandao wa barabara nyingine ndogo ndogo na kutengeneza mtandao mpana wa barabara za kuingia na kutoka ndani ya miji. Barabara hizo zinafika mpaka kando ya mto Amazon, halafu zinanyanyuka kuelekea kwenye vilele vya mlima na kuteremka pwani. Hazijatokea kwa nasibu, zimejengwa na watu hizi. Wajenzi wa barabara hizo walipokuta mlima hawakuuzunguka, bali walitoboa katikati na barabara ikapitishwa. Zipo tunazozitumia leo, tunajiuliza ni nani walifanya haya? Ya kuwapi magari yao, au walifanya kazi hiyo kwa ajili ya kuendesha magari ya punda na farasi? Ni swali la kujiuliza. Tazama barabara hii ya Machu Picchu. Huwezi kwenda Peru halafu usifike Machu Picchu. Itazame. Si barabara tu na madaraja yake, madaraja imara ambayo bado tunatumia mpaka leo hii. Miji mingine yenye barabara za kisasa kama za karne ya 21, lakini zikiwa zimejengwa maelfu ya miaka kabla hatujaanza kutengeneza kalenda, ni Egypti, Roma na Santa Cruz. Ugiriki na Uingereza, kutaja kwa uchache sana, barabara pana zimenyoka, sehemu nyingine ni pana zaidi sawa na highway zetu za kisasa tunazozitumia na kuruhusu magari yapite. Yaani barabara hizo zina uwezo wa kuruhusu magari manne kupita kwa wakati mmoja. Majumba yao tumeona ni makubwa, barabara zao nazo ni pana, huwezi sema zilijengwa kwa waenda kwa miguu au njia farasi. Mifereji ya maji North Coast, Peru, mfereji wenye urefu wa maili 70 ulijengwa katika ubora ambao mpaka leo bado unatumika. Tazama picha hiyo. Yucatan, Mexico, kunao mtandao wa mifereji 30 ambapo mingine ina upana wa mpaka futi 160. Mifereji hiyo inatoa maji kwenye vyanzo vikubwa kama mito, maziwa na bahari, kisha inakwenda kuyamwaga maji hayo kwenye mabwawa makubwa. Hii ni taaluma ya hydraulic engineering, lakini hapa tunazungumzia kipindi ambacho hata binadamu wa leo tuna mashaka kama alikuwepo. Guatemala, picha karibuni iliyopigwa na satellite kwenye misitu ya eneo hilo imenasa na kuonesha mifereji iliyojengwa kwa ustadi na utaalamu wa hali ya juu.
Mifereji hiyo imechukua eneo la square maili 111,800 kwa kilimo cha umwagiliaji. Mifereji hiyo inaweza kuwatosheleza mamilioni ya watu. Gasage nchini Tunisia, mfereji wenye urefu wa maili 87.6 na uwezo wa kubeba galoni milioni 7 kwa siku moja. Tazama picha, muundo wa mifereji ya chini ya ardhi ya Guantanamo uliopo Irani. Asilimia 75 ya maji ya Irani yanatoka humu, lakini nani mjenzi wa mifereji hii ya chini ya ardhi? Sio Wapersia wala binadamu wa Darwin. Persia, mifereji iliyoenda chini ya ardhi maili 170,000 kwa ajili ya kukusanya maji kutoka milimani na kuyaleta tambarare jangwani. Pamoja na teknolojia na maendeleo na rasilimali walizonazo Irani ya sasa, lakini asilimia 75 ya maji yao yote wanatumia sasa wanategemea kutoka kwenye mifereji hiyo ambayo hatujajua mpaka sasa mjenzi wake ni nani. Yes, mifereji hiyo iko safi na inafanya kazi yake tangu maelfu ya miaka huko nyuma. Mpaka sasa hatumjui huyo injinia bado ni nani aliyajenga. Nchini Morocco, mtandao wa njia za chini ya ardhi kwa umbali wa futi 250 kwenda chini. Na hapa ni chini ya jangwa, ulitengenezwa kwa ajili ya kukusanya maji kutoka chini ya ardhi. Njia hizo kila baada ya maili 100 kumewekwa mabomba kwa ajili ya kuingiza na kutoa hewa. Tazama ramani hii, ni nchini Morocco kama Irani tu. Hata sasa na maarifa na elimu, teknolojia na rasilimali tulizonazo, kufanya mradi kama huu chini ya jangwa ni vigumu mno kuliko kufanya sehemu zisizo na jangwa, lakini ulifanyika na uko hapo. Ni nani waliofanya? Ukiwa juu ya ardhi, mifereji hiyo imejengewa ukuta kama kisima, lakini hicho sio kisima, ni shimo la kuingiza na kutolea hewa. Nchini Egypt, maandishi haya yananifanya nifikirie tena ikiwa mfereji wa Suez maarufu kama Suez Canal kama kweli ulijengwa na mafarao. Utakumbuka kwenye posti za nyuma tumezungumzia kupatikana kwa meli za kale mno hapo Egypt kushinda kipindi cha utawala wa mafarao. Ukiwa ndani ya mifereji hiyo chini ya ardhi, hichi ndicho unachokiona. Tazama picha hii, ni kama upo kwenye mji mwingine kabisa, lakini hapa ni chini ya ardhi yenye jangwa kubwa barani Afrika. Mapango, mahandaki na njia za chini ya ardhi. Dominika, shimo la dhahabu lina kina cha urefu wa futi 16,000 kwenda chini na upana wa maili 6. Tuligundua shimo hili kwenye karne ya 15. Kipindi hicho habari za hili shimo ndio ilikuwa stori ya mjini. Lakini kwenye mabara yote saba kumekuwa na taarifa na ushahidi pia kuwepo kwa mapango makubwa, mahandaki na njia pana za chini ya ardhi na chini ya bahari pia zinazokwenda maelfu ya maili kwa urefu. Njia hizo za chini ya ardhi na chini ya bahari zipo zinazounganisha bara moja na jingine. Ramani hii inaonyesha namna dunia nzima inavyoweza kuunganishwa kwa kutumia mahandaki na njia za chini ya ardhi. Haya si kwamba ni moja ya maajabu makubwa, lakini ni moja ya habari zinazofichwa kwa kila hila na mbinu, ili mradi tu watu tusifahamu. Utawaambia nini watu kwamba watu wa kale tunaoambiwa walitumia zana duni za mawe ni vijitu waliweza kutengeneza si tu majumba makubwa ambao bado yapo mpaka leo, barabara pana na imara tunazozitumia mpaka leo, mifereji, mabwawa makubwa tunaotumia mpaka leo hii, lakini eti kwamba walijenga barabara chini ya ardhi, na si chini ya ardhi tu, na chini ya bahari pia, na si chini ya bahari tu, lakini refu kiasi cha kuunganisha bara mawili au zaidi. Njia mpya chini ya ardhi na chini ya bahari zinazopendekezwa kwenye mchoro huu, karibia asilimia 80 zinafuata njia za kale mno ambazo mpaka sasa hatujafahamu wachimbaji wake ni akina nani, na kwa vile serikali zote, taasisi zote za elimu zimelinyamazia hilo, inaonekana kuwa wao ndio wavumbuzi au teknolojia imekuwa kubwa kiasi wameweza kutengeneza njia hizo za chini ya ardhi. Lakini si kweli, ni njia ambazo wamezikuta na kwa makusudi hawasemi kuwa zilichimbwa na nani. Habari ya barabara, njia za chini ya ardhi na chini ya bahari tumekuwa tukizisikia kwenye hadithi za kufikirika na ngano za kale, na sote tukizani ni hadithi za kufikirika, lakini kuna ukweli zaidi ya ngano na hekaya. Mtambo wa kisasa kwenye teknolojia yetu unaotumika kuchimba njia za chini ya ardhi. Mtambo huu haujafikia ubora zana zilizotumika makumi maelfu ya miaka huko nyuma katika kufanya kazi hiyo. Ni zana gani walitumia watu hawa? Afrika, tuanzie nyumbani, mchezo kwao hutunzwa daima. Mimi ni Mwafrika. Utakumbuka kwenye makala zilizopita tulizungumzia watu wa Mali na mbilikimu wa Zaire Ambao walikuwa na ujuzi na taaluma nyota na sayari mbalimbali ambazo ni majuzi tu ndio tumekuja kuzigundua na kuthibitisha pia. Kwenye hili la njia za chini ya ardhi Afrika hatupo nyuma, na sio Afrika tu, hata hapa kwetu Tanzania hatupo nyuma. Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.